Jana usiku kwenye kipindi cha Lavi Davi cha Wasafi FM ambacho kinaongozwa na Diva the Boss, alikuwa akihojiwa Zuchu kuhusiana na masuala mbalimbali. Kitu ambacho kina trend zaidi kwa sasa ni kuhusiana na kodi ambayo analipa katika nyumba yake. Sasa hapa hii ni screenshot kama unaiona, ni page ya Wasafi TV ambapo ameandika heading inayosema kwa mwaka analipa milioni 44.4. So hapa mchanganuo ni kwamba kwa mwezi nyumba ambayo amepanga analipa dola za Kimarekani 1600 ambazo kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya milioni 3.7. Sasa zidisha hiyo mara 12, ambayo hiyo ndio kodi ya miezi 12, kodi ya mwaka ambayo kwa wapangishaji wenye misimamo ni kwamba lazima umlipe kodi yake ya mwaka. Kwa hiyo hii ndio pesa ambayo ameilipa katika nyumba yake hiyo, zaidi ya shilingi milioni 44. Sasa hii hapa ni story ambayo imevutia watu wengi sana, imewashangaza watu wengi kwamba kwa nini alipe pesa yote hiyo kwa ajili ya nyumba peke yake kupanga. So comments hapa mbalimbali, of course kuna Diamond Lane London, niliwahi kumhoji hapa, anaishi nchini Uingereza. Yeye amesema kwamba that rent price would just about cover a one bedroom flat in London, kwamba kwa London hiyo gharama unapata chumba kimoja tu katika flat. Kwa hiyo kwao kule gharama ni kubwa sana. Huyu hapa anasema siku zote usipokuwa na hela lazima uone wenye nazo wanazitumia vibaya, baadaye aje aliyekuwa anaambiwa hana gari. Haya, Mungu atatupa na sisi. Mwingine anasema mawazo ya kimaskini utasikia matumizi mabaya ya pesa. Miaka mitatu tu jengo la maana, acheni uongo basi. Huyu anasema we milioni 44 halafu mama yake Hadija anakaa kwenye lile banda jamani, hebu mwege na mipango kwanza kabla hamjaropoka. Huyu anasema afu msituone sisi matoi. Unazitolea wapi kwa mziki gani? Acheni unafiki kweni wa kweli. Huyu hapa anasema hiyo hela kwa miaka mitatu si anajenga nyumba kali sana ya kwake mwenyewe. Kibiashara ni vizuri na naweza kuelewa kwamba analinda brand yake, ila ni lazima awekeze zaidi ku maintain her brand, la sivyo brand ikiumba na yeye anapiga chini. Invest, invest, invest. Of course katika hii interview alieleza pia kwamba inabidi aishi katika nyumba kama hiyo kwa sababu ana maintain brand yake, kwamba hauwezi kwenda ukanegotiate deal ya milioni 200 wakati unakaa katika chumba cha 50,000. Hai make sense. Kwa hiyo lazima ucompliment brand yako ili kuweza kudai pesa ambayo unahitaji. Inaanzia katika sehemu unayoishi, labda gari unaloendesha na vitu kama hivyo. Maisha haya da, yanasema hivyo. We mtoto mbona mshamba hivi, who cares? Kama ambavyo fahamu kila mmoja anakuwa na mitazamo yake. Mwingine huyu hapa anasema tuache na uongo wake huo, kwa usanii gani na mkwanja gani aliyokuwa nao. Anasema Zuchu, you won't have this earning power for long, so it's super important uwekeze in real assets like properties. You are currently living a delusional life, na ustaa ukikuisha na kipato kushuka ndio utajua naongea nini. Da, hiyo nalipa kwenye apartment tu. Maisha haya da. Okay, huyu analipa kwenye apartment, labda kama amesema ukweli basi ni miongoni mwa watu ambao wanaishi huko mbali. Jenga, huyu anamwambia hivyo. Sasa hiyo pesa yote si ujenge tu jamani, Mungu atatupa na sisi. Well, so unaona Watanzania wengi wanaona hiyo ni pesa nyingi sana, kwamba kwa nini hiyo pesa asikusanye na akajenga nyumba yake na akawa anaishi, kwa sababu hiyo kodi milioni 3.7 kwa mwezi wanaona ni pesa nyingi sana. Hebu niambie wewe mwana SNS unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.